Ameketi pale katika mlango wa hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa ameketi pale, yule mtu akitazamia kupewa kitu kwa Petro na Yohana, lakini Petro na Yohana wakamwambia, hatuna kitu, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndio hichi. Wao walikuwa na imani tu, wakaachia ile imani. Walipomtazama hakuna kuwa na imani, lakini imani yao wao ikafanya kazi. Akasema, simama kwa jina la Yesu. Mara zile nyayo zikapata nguvu, vifungo vikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Akaruka pale kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba siku moja yule kijana wangu wakati anasoma alikuwa akiwafundisha imani. Neno hili lile alikuwa analisoma Petro na Yohana sura ya 3 alikuwa anafundisha. Mara Roho Mtakatifu akamwambia, Koso, hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafundisha swala la imani. Hata wewe unaweza kufanya kile ulichofanya Petro na Yohana. Hii inaashiria nini? Hata sisi tunaweza tukafanya mambo makubwa. Yesu si mwanadamu hata aseme uongo. Aliposema hata sisi tunaweza tukafanya. Tunapotoka leo hii, lazima tuanze kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ukija Jumapili unakuja na ushuhuda. Nilimwombea fulani akapona. Nilimwombea huyu akapona. Nilishuhudia mtu mmoja hospitalini miaka kadhaa amekwenda kwa wagonjwa akamfukuza. Kwa hiyo inawezekana ukapita katika mazingira kama hayo, ukapata vipingamizi visikuvunje moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umesonga sana, ndio umesonga sana. Na tunajifunza nini katika hii? Tunaona kuwa imani thabiti inapotendeka kwa matendo inakuwa ushawishi mkubwa na ushuhuda kwa wengine. Si imani ya maneno tu, bali ndio inasababisha mabadiliko halisi katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushuhuda wa imani unafanya imani kuwa halisi kwa wengine, lakini pia imani ni chachu ya mabadiliko katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa imani unakuwa na njia kuu ya kueneza Injili kama tulivyoona. Kwa hivyo tunapaswa kuishi maisha ya imani thabiti kwa vitendo. Nadhani leo tuishie hapo. Wiki ijayo tutaendelea na somo hili kujifunza hatua 13 za kuwa na hiyo imani, ili walau tufikie ile imani ambayo Yesu anataka tuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na somo hili siku ya Jumapili, na kama Roho Mtakatifu atalipanua tena zaidi, basi tutaenda kumsikiza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo Yesu akasema, Petro, nimekuombea imani yako, utaponirudia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alianza na neno utaponirudia, nimekuombea. Kwa hiyo Yesu alianza kuombea kabla, akamwambia utaponirudia uwaimarishe na wengine katika imani. Katika haya tunayojifunza, endelea pia kuwaambia watu wengine, endelea kuwaambia watu wengine wasonge mbele hata pamoja na magumu na matatizo yanayopita. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msonge mbele. Tuombe wimbo wa kuabudu wa imani. Ni katika imani ndiko ambako imani yetu inapokuwa hapa hata tunasababisha kurudi nyuma. Na ile tunarudi nyuma ni kwa sababu tunaanza na imani inapokuwa imepungua mbele za Mungu. Imani inapopungua ni rahisi sana kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umefumba macho, wimbo wa kuabudu, watumishi wa Mungu, tuwaombee watu wa Mungu. Tuwaombee watu wa Mungu. Hawa watu wakisimama ni hatari sana kwenye ufalme wa giza, na Yesu atatutwalia katika kizazi hiki na kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watakuwa ni watu wa kuleta watu kwa Yesu. Watawafanya watu wengi sana waweze kwenda kwa Yesu katika kipindi chote cha maisha yao hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wakisimama katika imani, jua kwamba Yesu yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Usifikirie kitu kingine chochote. Jaribu kutafakari katika hatua tulizojifunza. Fikiria mifano mbalimbali ambayo tumejifunza tangu tumeanza kujifunza somo hili la imani. Angalia maisha yako, anza kuyatafakari hatua kwa hatua. Mwambie Yesu, mimi kweli sina imani inaweza kukuvuta, lakini naomba tu unipe neema tena. Mwambie Yesu, naomba nafasi nyingine. Usiangalie mtu, usiangalie mazingira, wewe mwangalie Yesu. Mlango wa neema huko mahali hapa sasa hivi. Anataka kukusikia kutoka kwa kinywa chako. Yesu alipomuuliza, aliwauliza wale watu, wataka nikufanyie nini? Alipomuuliza Bartimayo na vipofu, akasema unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kupata kuona. Yesu akasema haya, ona. Na Yesu yuko mahali hapa. Yesu ni yule yule, wala hajawahi kubadilika. Yuko mahali hapa. Mwambie, anataka kusikia wewe mwenyewe. Mwambie ndani ya moyo wako, ongea naye. Fungua moyo wako ukiwa umefumba macho. Ongea na Bwana Yesu, yuko mahali hapa. Mwambie Yesu, naomba uniongeze imani kama ambavyo uliongeza imani ya Petro. Naomba uiongeze ili niweze kuimarisha watu wengine. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu. Ongea, ongea, ongea. Yuko mahali hapa anakutazama. Mwambie Bwana Yesu, imani yangu ni ndogo. Nikipita katika majaribu magumu nitakuacha. Ninaomba unisaidie, unipe imani ya Danieli. Naomba unisaidie, unipe imani iliyo kuu. Naomba unisaidie, unipe imani ya Petro. Naomba unisaidie, unipe imani. Nipe imani Bwana kama ulivyompatia Bwana Yesu, ulivyompatia Stefano hata katikati ya kupigwa mawe bado alikutegemea. Mwambie, mwambie, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Ongea na moyo wako, ongea, usikale. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Wale watu walipaza sauti kwa imani. Mguse Yesu kwa imani, mguse Yesu kwa imani, mguse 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 kwa imani. Mwambie kwa imani, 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 mwambie, ongea na moyo wako, ongea na Bwana Yesu, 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 ongea, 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 ongea Bwana katika jina la Yesu, ongea Bwana mtakatifu, ongea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya imani ya moja moja, kwa jinsi ambavyo wamepokea kupitia mafundisho kinywani mwa mtumishi wako ambao umemtumia katika somo hili la imani. Biblia inasema kwamba ukiamini utauona mkono wa Mungu, na kwa sababu hii tena Bwana, watu wako wamesikia na kuamini, na kupitia imani walioipokea, acha wakafanye matendo makuu, acha wakaone miujiza, ishara, nguvu na ajabu katika maisha yao, huku wakifungua wagonjwa, huku wakiwaweka huru walioteswa, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kupitia neno hili la leo Bwana, yako matendo makuu yatatokea katikati yao katika jina la Yesu, na si kwa ajili yao tu, hata kwa wengine, sawa sawa na neno lako lilivyotufundisha ya kwamba imani hii itaenda kuonekana hata kwa wengine, licha ya wana wa ibada mahali hapa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana tunaamini.